Lakini Robertinho kwa elini tulikuwepo naye, unaona, tutamuona tena milele, amejificha kwenye pango, unaona, yani hataonekana tena milele. Yani kwa eli baba, yani kama nyimbo tulio kumwimbia yule, kwa eli baba Mwalimu Nyerere, tulikuwa naye kwenzi ya mapambano mwenzetu Robertinho, kwa eli dunduka.
12.
Mwezi wa 12 hayupo huyo.
Mzakilike bana.
Mimi nimeulizia Brazili.
Kama alikuwa boda boda.
Yani yule kazi yake bodaboda asambaza magazeti. Akagongwa na gari Sentera, ndo akadondokea kwenye mtaro. Ndo ile pikipiki ikadondokea pale, ndo ulemavu ule aliokuwepo nao wa mguu. Mpe danadana yule kama anaweza yule. Mpe danadana. Sijui na vizuri. Na ndio maana ninakwambia ndo safari yake imefika Robertinho ya kuondoka kwenda kwao, kwenda kuuza matikiti, na yamake bodaboda hawezi kuendesha tena, mlemavu. Labda apewe bajaji. Sawa? Ndo kwenda kuuza matikiti, ndo safari yake. Mimi nakwambia Simba pale misukule yao siku hiyo wamefukua watu wale mashoga, wamefukua misukule ya Simba, sababu uwanja ule wanao wao. Wale mababa kwenye vyoo mule wamesafisha. Simba madawa tena pale, sijui kama ataweka tena, sababu vyumba vinamilikiwa na kafu. Alafu Simba wanaweka zile perfume zao zile za kulewa zile kwenye AC. Wale halali kabla hajaingia mchezaji kuna kitu anapeleka namna hii, pap, wanascan.
Askari.
Wanascan, wanaangalia kwanza hali ya hewa bwana, njoo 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 njoo, na uita mtu wa kafu njoo. Soma.
Angalia.
Unaelewa vizuri? Na yale ndo walipokwama hapo Simba. Sasa Simba walipoegemea pakubwa, timu hawana.
Ndio maana hamasa inakuwa kubwa sana.
Ndio maana hamasa inakuwa kubwa, wakapate hela tu za kiingilio basi waagane nalo. Sasa ninataka kumkuta shabiki, litamkuta huko huko. Lakini kwamba wao Simba timu hawana. Uchawi wa kufukia kwenye nini? Kwenye chini pale ya zile nyasi zile pichi umefeli. Uchawi wa kuweka katika zile si zile kuwapuliza ili wachoke, kwa sababu kuna uchawi wao. Mimi nakwambia Simba kuna uchawi wao, wakiwasha AC tu.
Kifuta tu yani
Wakiwasha AC tu. Wakiwasha AC unagandia humo. Alafu wanafanya kipindi cha pili. Simba wanafanya kipindi cha pili. Uchawi wao wanafanya kipindi cha pili. Uchawi kizungu unaitwa. Sio uchawi wa nini? Sio uchawi wa babu.
kizungu.
Ukienda si unarudi na joto lile. Unawasha AC tu pap. Ndio unafanya hivi.
Kumbe
Sasa ile hewa ile inakuja na ganda ganda humu. Ukivaa na lile jezi sasa ukienda kukimbia kama dakika 5 dakika 10 unaona unaanza mwili sasa, mbona mzito, yani mwili mzito. Yani ile, yani unavotoka jasho sasa ndio ile sasa ndio inafanya kazi na kunyongonyesha katika viungo sasa. Ndio unakuta watu mbona Simba wanang'aa wao tu. Baraka Mpenya anakuambia Simba anapiga pila biliani hapa. Wana enjoy, wanapiga pila kababu sijui kitu gani. Wale ndio wamelewa. Waarabu hawaelewani, wamepoteana. Ndio wamelewa katika uchawi huo, ndio Simba. Sasa mimi ninawahurumia.
Tarehe 20
Nawasii mashabiki wa Madunduka wasiende uwanjani. Mimi ninawasii kwa kuwapenda tu.
maiti zitakuwa nyingi.
Maiti za kwa nyingi. Ila kama ndugu zangu na majirani zangu na wanangu, kwa sababu mimi ya Adamu wao hawa. Umeelewa, wametoka ubavuni kwangu. Mimi kama kwa wanangu, mimi nahisi wasiende uwanjani kujazana. Wanaoenda waende, waachane nao wanaenda. Watakufa. Watakufa. Na watakufa wengi, na watazimia wengi. Kwa sababu Al Ahly atapiga mpira hajawahi kupiga. Yaani atapiga mpira hajawahi kuupiga hapa toka aje. Atapiga mpira hajawahi kupiga hapa toka aje. Na atamfunga. Mimi nakwambia ndani ya dakika 20 Simba asipochezea goli moja au mbili, dakika au dakika 45 za kwanza Simba asipokufa goli mbili. Da! Mimi mwana Simba wote anipigie simu nitampa shilingi 10,000. Mimi nakwambia, yani mwanadunduka wote yule mimi anipigie simu, yani simu, mimi nitampa shilingi 10,000. Yani kwa sababu kwenda uwanjani siwezi nikaenda. Mechi hiyo hata mtu anipe milioni 2 au milioni 200 siwezi kwenda kuangalia kwa sababu mimi sitangazi ushoga. Nikikaa pale benchi liko hapa hapa imeandikwa nembo ushoga. Awe, siendi uwanjani. Nitakaa kwangu hapa, nitatulia, nitaangalia mpira, nitawasha TV hapa, nitaangalia mpira, naangalia, namaliza, naingia ndani, naenda kulala. Umeelewa vizuri? Lakini nitapigiwa simu au nitazima simu. Nikisikia mjomba wako kwa kazimia, kwa sababu mjomba wangu Simba. Nikisikia shangazi yako kazimia, wao Simba hao. Mimi naambia nitakuja kuangalia Kesho hospitali. Kama amezimia watazindukana, nitaangalia kesho. Mimi nawasihi mashabiki wa Simba siende uwanjani. Mimi nakwambia watunze clip hii, waione. Ndani ya dakika 45 kipindi cha kwanza asipokufa mbili Simba, asipokufa mbili Simba au moja. Mimi mtu anisake atapata 10,000. Au akuoneni nyie. Anapata 10,000 nakupeni nyinyi, nyinyi mnampa, au hata wewe nitakupigia nawaambia bwana mpe, mkija baadaye kunioji nitampeni 10,000 yenu. Yaani mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza mimi Simba ameshochezea goli.
Sawa sawa.
Wameshakufa goli. Sasa hawa ndo wasiende sasa katika mpira. Narudia pale pale, wasiende katika mpira. Nacho si Robertinho mwezi wa 12 hatuko naye. Tulipenda vituko vyake, tulipenda karia yake ambayo katika taratibu ushangiliaji, kwa sababu ushabiki ambao na ushangiliaji wa hivi. Mimi niliupenda sana ule ushangiliaji, nitaukumbuka sana. Lakini mwezi wa 12 Krismasi bwana yule anaenda kula na pamoja na mtoto wa Pele. Anaenda kula na Dunga kule Brazili, hata kuwepo.
Sawa.
Na kama atakuwepo mwezi wa 12, mwezi wa 12 Robertinho kama atakuwepo, mimi shabiki wa Simba nitampa 50,000.
50.
50,000. Kama Robertinho mwezi wa 12 atakuwepo kwa majanga haya aliyokuwepo hapa karibuni. Robertinho kibondo anachotaka kupokea hapa na kibondo anachotaka kupokea kule na kibondo anachotaka kuja kupokea na Lambalamba na kibondo anachotaka kuja kupokea na Yanga. Ah wewe, kwa sababu Azam akicheza na mimi Simba jua anacheza na Azam. Umeelewa vizuri? Yaani Azam akicheza na mimi Simba anacheza na Azam. Na wamepeleka barua wameomba hiyo mechi. Umeelewa vizuri? Kwa habari zilizokuwepo wanaomba tu. Ndio maana kwamba Karia mkimbizi sio Tanzania.
Wanaomba.
Yeye anawasikiliza Simba tu. Umeelewa vizuri? Yaani anawapa mechi laini laini, hawape. Sisi tucheze hizi hizi ngumu hizi. Sawa eh? Anaenda kubondwa kule, anakuja kubondwa hapa, anaenda kubondwa na Azam, anabondwa na Yanga mwenyewe Afrika. Ila mimi nitakuwa Robertinho simuwai. Sababu mimi nahisi mwezi wa 11 tarehe 5 sitamwahi Robertinho. Robertinho anatimuliwa na Al Ahly.
Ala.
Al Ahly. Robertinho akitoka hapa kwenda kule kurudi hapa, wanaanza kunijadili mechi na Azam sijui na wao, ndio kwa heri moja kwa moja alikusalamu. Mimi nakuta pale Juma Ngunda, kwa habari nilizosikia mimi nakuta pale Juma Ngunda ndio nakuta. Wanategemea mganga kwa sababu Juma Ngunda anavaa zile nguo kubwa zile, anavita tunguli humu. Aliingia na nazi msimu ule ndani. Mimi nakwambia aliingia na nazi, alichola chola hivi. Aliingia na nazi. Sasa mimi ndo nitamkuta yeye. Mimi ndo nikikuta yeye ndo tutauana sasa. Mzee wa Kilinge na yeye Juma Ngunda ndo tutaonyeshana pila boli lifanyeje litembee. Lakini Robertinho kwa elini tulikuwepo naye, unaona tutamuona tena milele, amejificha kwenye pango, unaona yani hataonekana tena milele. Yani kwa eli baba, yani kama nyimbo tulio kumwimbia yule kwa eli baba Mwalimu Nyerere, tulikuwa naye kwenzi ya mapambano mwenzetu Robertinho, kwa eli dunduka.
12.
Mwezi wa 12 hayupo huyo. Hiyo ngoma naondoka, mimi nakwambia nakufa hapo. Mimi nakwambia hata kuwepo naye. Mimi nakwambia ndugu mtangazaji. Sasa mimi yote kwa yote ukiniambia mashabiki wa Simba narudia tena na sui chonde kwa chonde, wasiende uwanjani, wasikuwepo kabisa uwanjani hiyo siku, kwa sababu kwanza watapewa aibu. Ahmed Ally anataka hela. Hakuna msemaji duniani anatembea kwa mguu. Umeelewa vizuri? Hakuna msemaji duniani anatembea kwa mguu, afa anaungua anajua. Hakuna msemaji huyo wa klabu.
Nataka maokoto.
Kila yani yule pale kama unavyomwona mtu tapeli. Umeelewa? Yule Ahmed Ally kama unavyomwona mtu tapeli. Lakini hakuna msemaji wa klabu kubwa yoyote, nasema klabu kubwa yoyote akatembea kwa mguu. Klabu kubwa yoyote ile duniani, mimi niletee data, akatembea kwa mguu kupita na hamasisha watu. Haijawahi. Umeelewa vizuri? Na ukiona hivyo anayefanya hivyo hajiamini na mashabiki wake hawaendi uwanjani. Mashabiki wa Madunduka hawaendi uwanjani kwa sababu ile nembo ameigomea ya ushoga. Ndio maana unaona oho, tutumie nguvu nyingi sasa. Kwa habari hizo kuwepo nazo za chini kabisa. Tiketi 5,000, tiketi 5,000 wanagawa katika matawi. Hey, hawaendi.
Watu waende uwanjani.
Nisikilize mimi nakwambia, mimi habari ninazokuambia za undani, nitakurudisheni picha, nitakurudisheni picha. Kuna tawi moja pale wamepelekewa jana.
Kuna tawi kule nimepata taarifa naletwa leo. Sasa mimi kuna shushu wangu nataka nimwambie bwana chukua na video. Alafu mimi akinitumia mimi nampostieni nyinyi, nanitumia huyu kwenye WhatsApp yake alafu muiforward moja kwa moja. Wanagawa tiketi.
Inaonekana pia mashabiki wengi wa Simba zile rangi yani wamechukizwa nazo.
Wamechukizwa kusema ukweli, rangi wamechukizwa nazo. Huyo Kisugu kapewa hela apolomoti, wale Kenzwando wamepewa hela wapolomoti, wale kina Biga wamepewa hela wapolomoti. Umeelewa vizuri? Wale wanaingia bure uwanjani, jezi wanapewa bure. Sasa hawa wanayetoka huku na 200 200 zao, wanayetafuta 200 200 zao, hawa wanayetafuta 200 200 zao, hawa ndio inayowauma na nembo ile wamechukiza nayo. Sasa cha kuwafanya wanaletea tiketi bure. Wanaletea tiketi bure huku kwenye matawi, ila wao wamesema tusiwe kama Yanga, tuende nazo kimya kimya. Pale wamepeleka tiketi 300 jana. Pale nimepata taarifa wanapeleka tiketi 150 leo. Umeelewa vizuri? Za 5,000 5,000 hizo. Wametoa ofa wenyewe kimya kimya, wanapelekeana. Sasa mtu asiyojua tiketi, kuna watu hawanunui, wanapelekewa bure, ndio wanaenda kujazana mule uwanjani. Sasa hawa wanaenda kujazana uwanjani hawa kwa kupeleka tiketi bure, ndio anaenda kuzimia pale na kufa. Kipigwa na hali anatembeza, kashankanyaga 4, kashankanyaga 5 pale pale. Sasa wanatafuta njia ya kupitia ndo waioni sasa. Na zile geti mimi nakwambia siku hiyo zifungwe mpaka mpira uishe, atoke mtu mle ndani mle. Yaani nataka zile geti zifungwe mpaka mpira uishe, tuone wale mabingwa wa upinde wanatoka tokaje mle ndani, watukute sisi wanaume tuwaulize vizuri. Lakini mimi nakwambia tiketi Simba wanagawa bure. Hawasambazi kwa kuonyesha, wanagawa bure tiketi. Wanatoa katika matawi kimya kimya, wanaenda napeleka, wanaenda napeleka. Usione propaganda hizi. Mimi nakwambia matawi yao mimi nayo karibu, kuna marafiki zangu nao naona na wameniambia, na leo ushahidi watanipa. Yani nitaweka kwenye kaunti yangu. Unaona bwana? Yaani nitaingiza kwenye kaunti yangu ulipo tupo. Yaani nitaiweka kwenye kaunti yangu afu nitasambaza ile. Mtu aone Simba wanakogawa hizo tiketi. Ambao wao wanajisema sisi tuna watu wengi, tuna watu wengi. Kama wana watu wengi wakae nyumbani. Wakae nyumbani na media tu, sababu aliongea Kiingereza akataja. Wakae nyumbani na media tu, alafu wasiongee, waongee katika mitandao kama anavyoongeaga Ally Kamwe. Tuone kama uwanja utajaa ule. Hawaendi kwa sababu Simba wanatangaza ushoga, wanatangaza madundu, wanatangaza upinde, ndio maana wengi wamegoma. Sasa wanawalazimisha. Wewe je, kutokea hiyo? Yaani we promo ukabandika ukuta wa mtu, ukabandika kwenye bajaji, kwenye baskeli, kwenye kiti, kwenye huo si uendawazimu. Ndio maana kwamba nusu uendawazimu, na mtu wote anayesambaza ule upinde hawezi kuwa na aibu. Hawezi kuwa na aibu. Aliyotangaza upinde hawezi kuwa na aibu, ndugu yangu mwandishi. Kina madhara ambacho kitu ambacho kilichokuwepo. Mimi yote kwa yote. Simba amekuwa machizi. Simba amekuwa machizi. Kwanza wamepewa jezi za blouse, wamepewa jezi yani simizi, unaona simizi yani ile vipasua. Na sijui kama vazi. Chukua maneno yangu. Nisikilize vizuri. Mwandishi, wakivaa zile jezi wachezaji, mimi ninakupa shilingi 10,000 wewe. Wakivaa zile jezi
Mechi ya tarehe 20.
zile jezi za manyonyo zile. Wameboresha, wamepeleka za mkanda hivi. Yaani unaiona shingo yangu ya kola hivi? Ndio wamezipeleka hizi. Yaani wamezipeleka hivi. Pap, wametoa zingine, wamezipeleka baada zile za manyonyo zile mpaka hapa. Ndio unajua wale wewe. Wale ndio bado ukisema wewe bila kwa ungai wa bila hawavai siku hiyo zile jezi za kupasuka hapa. Hawavai, wakivaa mimi nakupa shilingi 10,000.
Wakiva Sawa.
Wakivaa zile jezi mimi nakupa shilingi 10,000 net zile jezi, kwa sababu mimi jezi walizotoa tena sasa hivi wamezitoa, mimi nimeziona.
Sawa.
Sawa, za wachezaji wamejifanya kuweka kola za nduara sasa hivi. Zile za mpasuo zile, baada ya Yanga sisi tulivyosema sasa, unaona bana, tuonyesheni manyonyo yenu sasa. Mmeamua kutuonyesha manyonyo kwenye daladala, maki mkiweka hivi mkono nyonyo linaonekana linachunguliwa. Konoho.
Taibika.
Bado tutaibika. Hii sketi na blouse hizi avae mtu. Na shabiki wote, wewe umemuona nani kama?
Sijamuona mpaka sasa hivi.
Kisugu mwenyewe hajavaa zile. Kisugu si yeye ajifanya. Ajifanya yeye anatangaza. Kisugu hajavaa. Umeelewa vizuri? Nilikwambia Bigi ukimwona kavaa ile, mimi njoo chukue hela yangu hapa. Hajavaa, hajaposti posti yoyote kavaa zile jezi. Na wale nakutaja makontawa wa Simba ambao kwamba jezi ikitoka wao hata saa 7 ya usiku wanafuata, wanatinga alafu wanajiposti. Umeelewa vizuri? Hajavaa. Hajavaa, hawajavaa wale wazee wa kale VIP wote mimi nafahamu hawajavaa zile jezi. VPB wale wanavaga mapama wale hawajavaa.
Huyu pasi milioni sijamuona vile vile na zile jezi. Pasi milioni sijamuona na zile jezi. Sijamuona nazo. Maana yake nini? Zile jezi zimekataliwa. Zile jezi, na ndio maana Tagena aliuliza swali kashindwa kujibu maswali yake. Unaona, anauliza jezi zenu hizi endelezo, mwendelezo au mmeziboresha vipi au zikoje? Watu wanalalamika mbona kama zile zile na ziko hivi. Hata alichojibu cha maana hakuna.